Serikali ya juu na hata bunge haiheshimu katiba. Ndio sababu tuko na shida hapa. Kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Pande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Ndipo kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, tunataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000, 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa.